Mahojiano ya kina yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Mtuhumiwa huyo Sara ameeleza kwa jeshi la polisi kwamba vitu hivyo vyote alivichukua kutoka nyumbani kwa marehemu baada ya kuwa ametekeleza mauaji kwa huyo bosi wake kwa kumnyonga shingo, na ameeleza kwamba alifanya tukio hilo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu. Alifanya tukio hilo asubuhi, na baada ya kutekeleza tukio hilo la kinyama alimfungia ndani, akafanya maandalizi ya kusuka, akaenda saluni akasuka, akajiandaa, akarudi ndani akiwa na simu ya marehemu ambayo anadai ilikuwa inaita lakini alikuwa apokei. Akarudi ndani akalala, na maana akiwa na maiti mle ndani mpaka kesho yake asubuhi, ambapo kulivyopambazuka ndipo alianza maandalizi